Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Karima Story. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuchukizwa na neno ambalo kaweza kulitoa mwanadada ZARI kwamba pale alipo ZARI yupo anazicheki kwa mbali
Drama za Tanzania mitandaoni.
zinazoendelea
Na ukiona ZARI kaandika ujumbe wa Kiswahili ujue moja kwa moja unalenga wabongo wetu wa Tanzania. Na ndio ukija ukiangalia kwenye post yake comment zimekuwa ni nyingi sana za wabongo wamejitokeza. Kwa hiyo ukitaka kuwapoteza miluzi mingi, wapoteza umbwa, piga yai.
Watanzania hawaonekani.
Yaani hapo anatokea tu wale wenzake wale ni nini ya thank you ZARI the boss lady si nini, watakuwa na comment, lakini Kiswahili wengi mno tunatiririka, tunaingia wengi mno pale.
Sasa Karima Story hajapendezeshwa na hilo neno ambalo kalisema ZARI, na kaja akaandika kwamba basi ZARI anafurahia sana HAMISA Mobetto agombane na familia ya Diamond ili yeye apendwe. Yalishamshinda lakini bado asikii. Ipo siku yake, malipo ni hapa hapa duniani. So baada ya kuandika hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba huyu ndo ZARI niliwaambia. Anasema kwamba hauwezi ukalingana naye. Nyo, karma iko kwenu nyie maskini. Huyu ni shabiki, huyu ni
Huyu ZARI Nation huyu ana pesa eh?
Anasema kwamba huyu ndo ZARI.
Niliwaambia karma ipo juu yenu nyie maskini. Hivi naye mdada ana pesa au kwa sababu yuko kwenye timu ya hela inaonekana. Maana unajua sio mara ya kwanza mimi kwa napitaka naona gari anaambia Yani watu nyie hamna hata hela.
Comment zake za kiboss boss.
Mnakuja jamani, ZARI Nation ni wa moto.
Huyu hapa anakuja kumwambia kwamba mbona ziwa kama ndala za gesti.
Nani huyo? Anaambiwa ZARI the boss lady.
Anaambiwa ZARI the boss lady kwamba anaziwa kama ndala za gesti.
Hiyo waga zikoje hizo ndala? Waga nasikiaga sikiaga.
Huyu hapa anasema kwamba limenyonyesha watoto watano. Acha wivu.
Jibu hilo kwamba sawa limekuwa, lakini sasa unaangalia wangapi wamepitia pale? Watoto watano. Kwa lazima liwe hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba labda limenyonywa na watu marehemu watatu. Ila kwa kweli yani watu ni wajinga. Tunaweza kwamba ndio hivyo, ukoo umeshamkubali na ndala zake. Huyo saa sita vipi? Kakataliwa na ukoo umejaa.
Watu wana mambo.
Ni kwamba ndara sawa, lakini
Yaani hapa ndo ukoo bado yupo kwenye nafasi, kwenye ukoo bado yupo. Kwa maana yake hapo wanashindana. Hapa ni timu sasa hizi, hapa unakuta hapo ndo kuna timu ZARI na timu HAMISA.
Huyu anasema kwamba Insta sijui kukoje jamani, unamchamba mtu kitu wakati we mwenyewe mmojawapo. Anasema kwamba ulichomoe ziwa lake tulione, kama hatutakimbia hapa tena mara 100 zaidi ya ZARI the Boss Lady, lakini hatulioni, ndio maana umetulia tu.
Kwamba achomwe ziwa lake huyo sasa ni mchamba.
Ni mchamba ZARI.
Walione.
Kunaweza kwamba mpumbavu kabisa huyu. Kwanza vitoto kwamba anasema kwamba kwanza hata vitoto vyake vikikua DNA lazima itawahusu. Diamond wa kijana bongo.
Watoto wa ZARI.
Watoto wa ZARI
wakikua DNA lazima ihusike. Maana si hawaamini amini.
Anasema kwamba sasa yeye abaki tu kujikomba kwa Bisandra kama ndiye mwenye ukoo. Anasema kwamba lakini atambue Diamond alishasema kwamba hata kuja kudeti na mzee tena. Anasema kwamba na hakuwahi kumpendea na hakuwahi kumpenda kihivyo. Unajua Diamond alishawahi kusema hivyo.
Yeah, mechanism za kujidefense alishawahi kusema hivyo.
Mimi ZARI mwenyewe sijawahi kumpenda sana.
Watu wanajitoaga tu fahamu. Unajua mtu kama unajidefenseje sasa mtu kama yeye mwenyewe kumove on. Kwa hiyo inabidi uanze kutoa vimaneno vya kuonyesha kwamba mimi ni strong.
Kwa sababu kwamba vitoto ni vyako, mgumba wewe. DNA ilishagafanyika zamani mno, ulikuwa wapi? Diamond anasema kwamba Diamond mbakiane, anasema kwamba Diamond sijui mbakiane naye Neema. Hii kuna mmoja anasema kwamba DNA lazima Nillan irudie. Kwa sababu anafanana na Ivan. Watu ni wajinga, eti DNA lazima
kwa Nillan irudiwe kwa sababu hafanani fanani na Simba.
Mwingine anasema kwamba mbona unaumia sana, yanakuhusu nini wewe? Hebu tulia bwana.
Naona hapa ni mashambulizi juu ya mashambulizi.
Vizana wenyewe kwa wenyewe.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona manyonyo yake juzi tu aliposti amekuwa amesimama dede, leo vipi tena? Nauliza tu, lakini wenye timu zenu mnijibu kwamba mbona juzi alikuwa manyonyo amesimama,
alikuwa ameboost hapo kaachia.
Kwa sababu kwamba kama ujui ujui tu, pita zako wewe. Kwa sababu kwamba wachana na editing, muone tu hapo vile amebembana kama gunia la waru.
Swahili vingi amebebana kama gunia la waru.
Waru. Kwa sababu kwamba yare huenda kwa wakati, ile siku aliyaona kwamba ile siku uliyaona yakiwa dede ilikuwa ni saa 6 ya mchana, ila saa hizi ni leti, ni saa 5 za usiku, so yamelala, msimfuke.
Watu kwamba maziwa yanaendana na wakati, ikiwa saa 6 na yenyewe nasimama saa 6 usiku yanalala, msimpokee mtada wake.
Kuna sasa kwamba Kalima Story malipo yanamrudia tununu, sio mzee, naona mnajifariji sana my sister. Kwa sasa kwamba sasa apendwe mara ngapi? Zari ndo hataki kurudi pale Madale, ila muda wowote akijisikia nafasi yake ipo,
anarudi, hapangiwi na mtu, maana yeye ndo kiaminio.
Ndio maana sana nasubiriwa.
Sio jua Mama Dangote kama ndo muamuzi mwenye anaamua lipi ni lipi na lipi ni lisiwe lipi. Kwa maana yake Zari kama Mama Dangote akiamua muda wote anakuja, anaishi, anakula burudani, baadaye anaenda. Si pia unasema hata Mama Dangote anasema kwamba hivi watoto watakuja soon. Kwa maana kama watakuja nafasi bado ipo.
Maana atawaleta
yule, yani yule manake unajua msemo wa kwamba tutafute pesa. Yule hawamtichi kwa kitu chochote kile. Hata wakisema jikate wenyewe, kwanza wanaogopa kwanza ikitokea Zari akajikata, manake sema huyu anaanza kashangaa watoto wanapeleka hata nje ya nchi. Kwa hiyo itabidi bana tuwe karibu naye. Pesa zake zinampa jeuri. Anajiamini kwa sababu ya pesa.
Kwa sasa kwamba wanasemaje huyu? Huyu hapa shabiki anasema kwamba kutesa kwa zamu. Kutesa kwa zamu. Anasema kwamba mama umesahau hilo. Kila jambo na wakati wake, msimuonee donge, maana Hamisa hajawahi kupendwa na hii familia hata iweje. Alisafiaga nyota.
Amesafiria nyota ya watu.
Sasa kwamba tumia kwanza DNA za watoto. Tumia kwanza DNA za watoto Bitu Kinao, tujue watoto ni wabongo au wa Uganda. Baadaye mcheke, lakini mna meno kweli. Hasa kwamba da huko boss lady utaniambia mna pesa meno wapi? Ana maana gani?
Pesa meno hayo?
Anasema kwamba tumia kwanza DNA za bongo, lakini hapa alikuwa za watoto. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba tutumie kwanza. Anasema yeye tumia kwanza DNA za watoto Bitu Kinao, tujue watoto ni wabongo au ni Waganda. Baadaye mcheke. Lakini mna meno kweli? Da uko boss lady utaniambia muna pesa meno wapi?
Meno.
Comment zingine bora tu mtu amecomment amaliza
afa naenda, afa hata usikaweza akazisoma. Maana inampa wakati mgumu sana. Mpaka kigugumizi. Mtali mno.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.